Mabibi na mabwana, tunaendelea na mjadala juu ya dira 2050 na lengo ni kuongea juu ya kuweka magurudumu katika dira ya 2050. Maana yake kwamba hii dira ya 2050 lazima itekelezeke. Kwa hiyo tunaisoma dira ile na tunaangalia ni mapungufu gani yaliyopo, na haya mapungufu lazima tuyarekebishe ili tuweze kufika kule tunakotaka. Vinginevyo tutatengeneza kitu ambacho ni kwa ajili ya kusoma tu, lakini lengo tunataka tuone tunafika kule tunakokwenda. Malengo ni makubwa sana, lakini nimeona dira 2050 haijawatambua watu wa muhimu sana sana watakaotufikisha kule. Tunaongelea juu ya kuwa na kilimo cha hali ya juu kuliko mataifa yote ya Afrika, kuwa na kilimo zaidi ya katika mataifa 10 bora katika mataifa 10 ya dunia. Tunaongea juu ya mfumo wa usafirishaji, transportation hub kubwa kuliko zote Afrika. Kwa hiyo tunaongea vitu vikubwa sana. Na ili kufika kule kuna mtu namhitaji anaitwa fundi. Ukisoma dira 2050 kuanzia mwanzo hata mwisho, hamna mahali popote ametajwa fundi. Kwa hiyo maprofesa wanatuambia tunatakiwa tuwe na sayansi, tuwe na sayansi ya hali ya juu, tunatakiwa tuwe na biashara, watu wasome wajue biashara, tunatakiwa tuwe na wahandisi na wasome wa aina hiyo, lakini hatujamtaja fundi. Je, unaweza ukawa kuwa na mafanikio katika teknolojia bila ya fundi? Mpendwa mtazamaji wangu, hebu nenda kaangalie miradi ya reli uone kama zimejengwa bila fundi. Ile reli yenyewe, yale matreni, ni kitu gani kimetengenezwa bila fundi? Nenda kwenye viwanja vya ndege, nenda kwenye mfumo wa barabara, ujenzi wa barabara, kila mahali huwezi kufanikiwa eti kwa sababu una wanasayansi au unafahamu, una watu wanajua sana hesabu. Tatizo tunalo Afrika sio kujua hesabu, tatizo ni kujua jinsi ya kutumia hesabu kuleta matokeo. Kwa hiyo ili kama tunataka tuende kwenye tukufika katika malengo tuliyopanga, fundi piga ua lazima awepo. Na mafundi, kuna fundi wa kawaida anaitwa artisan na kuna technician. Lazima uwe na artisan na technician, yani fundi sanifu ambaye ameandaliwa kwa vitendo. Vinginevyo huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa kwenye mfumo wa kilimo bila fundi. Unahitaji mfumo wa umwagiliaji, yale mabomba nini, nani anayaweka pale? Matrekta yale nani anatengeneza akiharibika na nini? Unaona, kila kitu kinamhitaji fundi. Nimeona kwenye ile dira 2050 wameandika juu ya tuongeze stadi za kazi. Ile neno stadi za kazi mimi naona kama liko butu sana. Tunataka fundi. Yaani fundi anayejiamini. Unajua mtu stadi za kazi si mtu anasoma, yani hajaanza, hajaamua kuwa specialist kwenye kitu fulani. Yaani kwamba hata kama pengine akikosa kazi anaweza akatumia stadi zake za kazi kufanya vitu. Lakini tunahitaji fundi, technician. Ukweli mfumo wetu umenyanyasa sana mafundi. Mimi nimesoma elimu ya ufundi. Nilipomaliza form 4 nilikuwa ni fundi bomba, ni mpimaji, ni mchoraji. Huyo ni kijana wa form 4 wa zamani. Sasa tunatengeneza wasomi butu kwa sababu maprofesa wetu hawajui kwamba kuna tofauti kati ya fundi na mwanasayansi. Mwanasayansi kazi yake kueleza. Tunatakiwa mtu ambaye ataweka vitu katika vitendo, ndipo tutakapoweza kutengeneza taifa ambalo litatimiza malengo yale ya dira 2050. Vinginevyo tutakuwa tunatengeneza malengo ambayo hayatekelezeki. Kwa hiyo tuweke magurudumu katika dira 2050 kwa kumweka fundi katika nafasi yake.